Na hii ni phase ya kwanza kulingana na mahitaji ya machinga. Jumla tuna majengo 6 hapa ambayo yanajengwa, lakini tulianza kujenga jengo la choo, lakini tuna store ziko 5 kwa ajili ya machinga watakazozitumia, ziko store 5. Tuna jengo la utawala ambapo atakuwepo meneja wa soko pamoja na ofisi za machinga pamoja na machinga hub kama training kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini pia waliplani kujenga jengo la bar kama mini pub. Lakini pia tuna jengo la ATM liko kule mwisho, mtakwenda kuliona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini pia tuna kibanda cha mlinzi. Kwa jumla tuna majengo 6 hapa ambayo yanajengwa. Kutoka serikali kuu ziliingizwa shilingi milioni 383 pamoja na halmashauri kupitia mapato ya ndani waliingiza shilingi milioni 28 kwa ajili ya ujenzi wa kisima cha maji na kuingiza mfumo wa umeme 411.
Kwa milioni 400.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mmeniambia hapa zimetoka milioni 400, 400 million. Kwa hiyo milioni 400 hapa.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa User Department ya Ofisi ya Biashara, maana ndio ilikuwa inasimamia utekelezaji wa hiso.
Kwa hiyo wewe hapa si ndo msimamizi?
Ndio ngazi ya kata.
Kwa hiyo kwa msimamizi si ndo unatakiwa usimamie kila kitu?
Ndio, kwa niaba ya mkurugenzi nasimamia kila kitu.
Unasimamia wewe. Kwa hiyo katika hali yako ya kawaida, katika hali ya kawaida kabisa, ukipoa milioni 400 zako wewe za kwako, unajenga hizi structures hapa, milioni 400 zinaisha. Uwe sincere. Mkurugenzi, tuna mkaguzi wa ndani hapa.
Naam. Mkaguzi wa ndani yupo na alishakagua na nikachukua hatua kwa mapungufu yote yaliyobainika kama ambavyo napata mashaka ya kutaja.
Aha. Kulikuwa na mapungufu gani ndio nikipenda kuyajua hayo. Maana yake nishapata mashaka hapa. Milioni 400 hakuna milioni 400 hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna mapungufu yaliyobainika hapa ni baadhi ya vifaa kuagizwa na havikuonekana site.
Aha. Ya kiasi gani?
Nondo, siwezi kumbuka takwimu sahihi, lakini kwa ujumla wake vifaa item ambazo nakumbuka zilionekana kwamba zimenunuliwa lakini hazijafika site, pamoja na simenti,
Aha. Aha. Mm. Mhm.
nondo, material kama vile mchanga, koto, mawe.
Mhm. Mhm.
Hapo kulikuwa kuna upotevu.
Hatua gani za kinidhamu mlichukua?
Niliwasimamisha kazi afisa manunuzi aliyekuwa anasimamia mradi, alikuwa anahusika na masuala ya kununua hayo material, na mhandisi aliyekuwa anasimamia huu mradi.
Aha. Aha.
Lakini swala hili liliwasilisha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu ndio mwenye vyombo vya dola.
Kama mkaguzi wa ndani ameshaona kabisa, umeonyesha kuna upotevu wa fedha, kuna fedha za umma zimeliwa hapa, wewe umechukua hatua gani?
Nilielekeza TAKUKURU wa wahoji, na mara ya kwanza nilipogundua jambo hili niliwakamata, lakini
Mhm. TAKUKURU tuna representative wa TAKUKURU hapa.
ndio.
TAKUKURU njoo tuambie, mmewahoji, mmechukua hatua gani hapa? Simama hapa. Aha.
Mkuu, uchunguzi unaendelea mkuu.
Tangu lini? Since when?
Ni zaidi ya miezi miwili.
TAKUKURU 2 months. Hizi hela za umma hizi. Bado mnachunguza nini? Si nani, si unasema nani mkaguzi wa ndani ameshafanya uchunguzi.
Ndio.
Yaani TAKUKURU bado hamjamaliza, hamjatimiza mpaka kamati ya usalama, ulinzi na usalama ya wilaya inaamua kuchukua hatua. There's something wrong here.
Ndio.
TAKUKURU
Ndio mkuu.
nakuelekeza.
Ndio.
Maanake vinginevyo mimi nitaongea na wakubwa zako. Umepewa kazi ya kuwachunguza watu kutokana na shutuma za ubadhirifu. Tunataka immediately tupate majibu.
Sawa.
Hizi ni fedha amezitoa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya wamachinga. Sehemu zote wamachinga wanatakiwa wajengewe. Sisi Tunduma hapa tumeona tumeletewa hela za kula. TAKUKURU tumekupa kazi wewe, kwa nini mpaka miezi miwili Tunduma TAKUKURU hujatoa nani 2 months? Wakati mkaguzi wa ndani tayari ameshatoa ripoti yake. Ile singekusaidia wewe kupata resolution na kutoa conclusion.
Kilichokuwepo hapa kama alivyoeleza nani mkuu hapa ni kwamba kuna baadhi ya vifaa vilifika hapa vingine. Nakumbuka mimi bahati nzuri mara ya kwanza tunatembelea mradi au mara ya pili tulikuwa pamoja na ndio paka nikashauri kwamba vitu vimefika hapa lakini vikaibiwa hapa site. Huo ni wizi moja kwa moja. Lakini
Kuna vitu vimefika vikapotelea hapa site. Yes. Kuna vitu vimelipiwa havijafika hapa site.
havijafika site.
Uwe taarifa hizo unazo.
Ndio na.
Nahitaji ripoti yako immediately. Ripoti yako ya uchunguzi huu naihitaji immediately. Lakini la pili, nahitaji nipate ripoti ya mkaguzi wa ndani. Sawa?
Sawa.
RPC, watu wote wanaohusika na mradi nataka uwahoji na nipate ripoti yake imeendaje. Sawa? Mtu yoyote atakayehusika na ubadhirifu lazima hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Na hao waliosimamishwa kazi ni lazima uchunguzi ufanyike. Mkuu wa wilaya na kuelekeza hapa sasa hivi, mkurugenzi, watu wote wanaohusika na huu mradi Nahitaji ripoti, wote washughulikiwe kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi hii. Wakamatwe, nimeshatoa maelekezo kwa RPC, watafutwe yeyote, nahitaji wakahojiwe na nipate feedback ya utaratibu mliochukua. Watumishi wa umma watashughulikiwa kwa namna yake. Sawa jamani?
Ndio.
This is unacceptable. Haitakubalika hata siku moja. Kama ndio utaratibu mlikuwa mnaofanya huko, mimi sitauruhusu hata siku moja. Milioni 400. It's a lot of money. Eti majengo haya milioni 400. Kweli? Watu watatu huogopi. Hatuogopi kabisa yani.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi linawatangazia wananchi wote kuwa maonesho ya 6 ya mifuko na programu za uwezeshaji mwaka huu yatafanyika mkoani Kigoma katika uwanja wa Mwanga Center kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu.
Yatafanyika huu
Mgeni rasmi katika maonesho hayo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
ni ya wa
Wafanyabiashara, wajasiriamali na taasisi zinazotaka kushiriki wanaweza kuwasiliana kupitia namba 0687 01 3990 au 0718191363.
ki ba a ta sa tu wa
Wananchi wote mnakaribishwa kuweza kuifahamu mifuko ya uwezeshaji na programu za uwezeshaji na hakuna kiingilio.
yo.
Tangazo hili limetolewa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi.